الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين. أما بعد، tukiendelea na darsa za fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo tukiwa katika mwezi 12 tulifikia qauluhu wa sulsilat shayatin, mashaitan nao wafungwa minyororo. Min khawasi Ramadhan anna aljanna wa maradata shayatin musalsalun, kwamba katika khawasi za mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba majini na wale mashaitani waovu hufungwa minyororo. Ama ibilisu la yuqayyad fala yuqayyad, ama ibilisi tulisema jana yeye hafungwi. Walihadha, na kwa sababu hii hadhara ghazwata Badri fi Ramadhan, alihudhuria vita vya Badri katika mwezi wa Ramadhani. Lakin atba'uhu wa hum aktharu adad, lakini wafuasi wake nao ni wengi zaidi kiidadi. Kulluhum yusalsaluna wa yuqayyadun, wote hutiwa minyororo na hufungwa. Naam. Bidalilin, kwa dalili, anna baadhi ulama, kwamba baadhi ya wanazuoni qalu, wamesema anna dijlata wasaharata yuqayyaduna fi Ramadhan, wachawi. Ile nalo Dijla limenisumbua, sikulipata maana yake. Najua Dijla ni mto katika mito ya Iraq. Natizama labda nikasema labda nitokana sijui na kilima gani, sijakipata kwa ufupi. Kwa ufupi hapa, wasaharatu, na wachawi, wachawi yuqayyaduna fi Ramadhan, hufungwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Bisababin, kwa sababu anna shayatina tusalsalu, kwa sababu mashaitani hufungwa na wachawi pia nao hufungwa. Wa hadha misdaqu qawli nabii sallallahu alaihi wa sallam, na hili ndio lenye kusadikishwa kutokana na neno la Mtume sallam, wasulsilat shayatin, fungua minyororo mashaitani. Aina almaqarri alladhina yadhhabuna bihaulai shayatin ilayhi, pahala gani, kituo gani hicho wanakwenda nao mashaitani hawa ambao wanafungwa, pahala gani wanapelekwa? Jaa fi baadhi alathari wa fiha dhufun, imekuja baadhi ya athari. Athari ni maneno ya maswahaba au tabina, lakini ndani ya maneno haya pia kuna dhaifu, kuna udhaifu. Annahu yudhhabu bihim ila albihari, wanapelekwa baharini. Qal, amesema thumma qdhif bihim fi lujaji albihari, kisha watupeni katika bahari iliyokuwa maji makubwa, hatta la yufsidu ala ummati habibi, ala ummati habibi siyamu. Inaonyesha kwamba ndio hadithi kudsi. Kisha ili wasiharibie umma wa mpenzi wangu, kuharibia nini? Siyamahum, saumu zao. Akhraja al-Fakihi fi akhbari Makkah, hii ametoa al-Imam al-Fakihi rahmatullah alayhi katika habari za watu wa Makkah. An Ibn Abbas radhiallahu anhuma, inatokana na Sayyidina Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu awawie radhi na babake, fi hadithin tawilin, katika hadithi iliyo ndefu. Qala, amesema innahu, hakika yeye, samia an-nabiy sallama yaqul, amemsikia Mtume sallam, amsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema inna jannata latunjadu wa tuzakhrafu min alhawli ila alhawli, lidukhuli shahri Ramadan. Hakika pepo hupambwa toka mwaka mpaka mwaka kwa sababu ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, pepo hupambwa. Fa idha kanat awwalu laylatin min shahri Ramadhan, unapokuwa usiku wa mwanzo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, habbat rihun min tahti al-arsh, huvuma upepo unaotokea upande wa arsh. Thumma yaqulu Allahu azza wa jalla, kisha Mwenyezi Mungu azza wa jalla husema, ya Ridwan, e Ridwan, malaika wale khazinu janna, iftah bab aljinani, fungua mlango wa pepo. Ya Malik, e Malik, huyu khazinu nar, aghliq abwab an-nar, funga milango ya moto, anisaimina, kutokana na wale wenye kufunga, min ummati Ahmad alayhi afdalu salati wasalam, unaotokana na hao wenye kufunga na umma huyu Ahmad ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ya Jibril, e Jibril, ihbit ila al-ardi, teremka ardhini, wasafid maradada shayatin, wafunge hawa shaitani waovu, wakhallihim bil aghlal, na wafunge kwa pingu, thumma qdhif bihim fil wujaji albihari, kisha watupe katika bahari za maji makubwa, hata la yufsidu ala ummati habibi siyamahum, mpaka wasije kaharibu kwa umma wa mpenzi wangu ambaye ni Mtume sallam, kuharibu nini? Siyamahum, saumu zao. Wa akhrajahu al-Baihaqi fi Shu'ab al-Iman wa fi Fadail al-Awqat. Kwa hivyo hadithi imepokewa na Imam Baihaqi kama ilivyoelezwa, kuna kitu dhaifu, lakini maadamu si mambo ya hukumu wala mambo ya aqida, basi inafanya kazi hadithi katika fadail al-a'mal. Tayib, hadha binisbati lijani al-kuffari fi Ramadhan, na hii ni kwa sababu ya mnasaba kwa majini waliokuwa makafiri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Fa qawluhu ikdhif bihim fi lujaji albihari, kwamba watupe katika bahari iliyokuwa na maji makubwa. Lianna satha albahri, kwa sababu ile sakafu ile ya baharini juu, maana juu ya bahari pale, huwa almakanu alladhi yansibu alayhi iblisu arsha, ni pahala ambapo anasimamisha Ibilisi kiti chake pale, arshi yake, kiti chake. Fa fi kulli yawmin yansibu kursiyahu wa arshahu, katika kila siku anasimamisha kukaa pale kursi yake na arshi yake, ala sathi albahri, juu ya ile sakafu ya baharini juu pale. Wayursilu junudahu liifsadi nnasi wa idlalim, hapo tena anawatuma askari zake kwa ajili ya kuleta ufisadi, kuwafanyia ubaya watu na kuwapoteza Ibilisi. Na sisi hawa hatuwaoni, wao ndio wanatuona. Huo ndio mtihani tuliokiwa sisi hatuone. Yaqulu lahum, hapo anasema idhhabu, nendeni, wajitahidu, na mjitahidi, wafsidu fil ardi, fanya ufisadi ardhini, wadhalilu almuslimina, wapotezeni Waislamu. Kila yawmin hakadha, kila siku kazi ndio hii. Ala hadha alhali, juu hali kama hii. Yufarriquhum lijan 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 lijan, anafarikisha jini majini, anawapeleka. Kullu masiyatin laha lujna, kila masia yana kikao, inakuwa kikao pale fulani watu ili wapate baa zile ili zisimame, danguro ili zisimame, watu wenye kufitinisha pale fulani, hawa watu tuwaendee, wa kazi ya kufitinisha tu hao, wasitulizwe. Naam. Wauaji hawa kila wakati wapelekewe sumu tu waue wenzi wao. Hiyo ndio kazi ya Ibilisi. Kama kuna watu wana mabunge wameweka, basi na wao mashaitani hawa na mabunge yao. Nini kinachoendelea katika ulimwengu? Je, kazi yao inafaulu au inaharibika? Hiyo ndio mipango yao waliokuwa wanayo ya ufisadi. Sione tu mambo yanakwenda tu hivi hivi. Kuna serikali nyingine nazo za ubaya.
Hizi tunazoziona hizi ambazo dola kubwa kubwa zikafanya dhulma, hizi ni vitu vyepesi tu, lakini kazi kubwa zaidi ndio hawa ndio wanaongoza kina Ibilisi wa junudihi. Tayib, anasema waqad jaa alhadithu sahihu bidhalika, imekuja sahihi hadithi iliyokuwa sahihi kwa habari hizi. Fa an Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema inna iblisa yadh'u arshahu ala al-ma'i, Iblis anaweka arshi yake juu ya maji. Tumesema jana katika tafsiri jioni, Mwenyezi Mungu hapa namna hawa uwezo wa kujisarifu na kujifanyia mambo namna atakavyo, lakini kwa kipimo alichokiweka Mwenyezi Mungu, sio ya kupituka mpaka. Kuna kipimo wamepewa, watasarifu mambo ya kubabaisha watu akili. Basi ndo haya. Thumma yabathu saraya, kisha sasa anaanza kutuma vipote, vikundi. Fadinahum minhum manzilatan a'dhamuhum fitnatan, aliye karibu wao zaidi kwa huyu Ibilisi ndio mkubwa wao au ndio mwingi wao zaidi wa kuleta fitna kwa fitini waumini na binadamu ardhini. Huyo ndo ana daraja kwa Ibilisi huyo. Yajiu ahaduhum, anakuja mmoja wao, fayakulu, akawa anasema fa'altu kadha wa kadha, anamwambia Ibilisi nimefanya kitu kadhaa, nimefanya kitu kadhaa. Fayaqulu ma sana'ta shay'an, ma sana'ta shay'an, hujafanya kitu bado. Thumma qala thumma yajiu ahaduhum fayaqulu, kisha anakuja mmoja wao anasema fayaqulu, anasema ma taraktuhu hatta farraktu bainahu wa baina imraati, anasema sikumwacha ila nimemfarikisha mtu na mkewe. Katika wale watoto wa Iblis, ikiwa ndo anao watoto, basi kuna mmoja kapewa kazi kufarikisha baina mume na mke tu basi. Kila wakati ndani ya nyumba kumoto, yupo mtu ndani humo. Kwa mtu ndani kazi yake ndiyo kuparaganya watu wasisikilizane, watu watukanane, wapigane, talaka zile zinatoka kama nyimbo tu, kisha watu wajihesabu bado wapo wamekaa, wanajiona kwamba hajaachana. Sasa ma taraktu hatta faraktu bainahu wa baina imraati, sijaachana naye, sikumwacha mimi mpaka nimemfarikisha baina yake na mkewe. Qala fayudnihi minhu, hapo ule Ibilisi anasema basi haya, wewe ndio uko karibu na mimi kidaraja. Daraja ya kitu gani? Hamna chochote daraja yenyewe ni upotofu tu basi zaidi. Daraja ya kitu gani? Basi na haya mambo ya kidunia, kila mtu akiwa mbaya atapandishwa cheo kwa ule ubaya wake, ikisha basi yeye ataona ananufaika na hii dunia, lakini siku ya kufunga macho ndo ataona ule kile cheo chake kimempeleka wapi. Wayaqulu naam anta, Ibilisi anambia naam, wewe ndio ninakutaka mimi, ushamfarikisha mtu na mkewe, wewe basi ndio utakuwa karibu na mimi. Qala al-Amashu arahu qala faltazimhu, Al-Amash anasema mimi naona, qala amesema faltazimhu, maana kama analazimiana naye ndio anakuwa nayo, anajua huyu ananifanyia kazi mimi nitakavyo, napoteza watu vizuri huyu, basi analazimiana naye. Sasa nenda pale fulani, anatuma, anakuwa na ajenda naye kila wakati, nenda pale fulani kafarikishe, nenda pale fulani katie fujo, nenda msikiti fulani watu wametulia, tia fujo mle ndani, watu wapigane mikwaju, watu wasukumane kwenye kibla, asijulikane nani imamu, watukanane tu misikitini watu, hata wewe ndio unatufaa wewe hasa. Koo za watu zimetulia, watu wana heshima zao, ingia wewe paraganya wasisikilizane hao. Fahamu? Na umo umo wanatumiwa na binadamu, alafu akisha kumjua huyu tukimtumia huyu zaidi anafanya kazi zaidi, basi naona tazama wale mashetani, anamtazama wale, kwa sababu katika mashetani ndio hiyo wako majini na watu, kama Mwenyezi Mungu anavyotuambia minal jinnati wan nas, katika wanaotia watu wasiwasi, minal jinnati wan nas, kuna mashetani jini na shetani mtu, na shetani mtu ndo ashaddu kuliko shetani insi, shetani jini. Shetani jini ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, mbio nyingi kishatoka, hakai kabisa hapo, asema huyu kajininda na Mungu huyu. Lakini shetani insi, wewe sisoma hata mara alfu hizo, yeye yuko na wewe hapo hapo, atakufanyia tu ule shetani wake. Tayib, basi kila siku kazi ndo hii, Ibilisi yeye na wafuasi wake.
Faqad ja'ala Allahu shayatina wal janna adhafu al-insi, Mwenyezi Mungu kajalia hawa majini na mashaitani ni wako wengi zaidi kuliko binadamu, wako wengi sana kuliko binadamu. Fakullu insin yuqabiluhu min aljani ulufu muallafa aktharuhum kuffar, kila binadamu mmoja anakabiliana na mashaitani na majini alfu maalfu, si mmoja wawili wa watatu, alfu maalufu ulufu, manake aktharuhum kuffar, wengi katika hao wanaokabiliana nao wengi ni makafiri. Naudhu billahi min dhalik. Shaghalahum ifsadu almuslimin, kilichowashughulisha wao ni kuwafanyia ufisadi Waislamu. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu watukushio, walaqad dhara'na li jahannama kathira min aljinni wal insi lahum qulubun la yafqahun. Walaqad dhara'na li jahannama, wallahi hakika, wallahi wallahi manake hakika tumeiumbia hii jahannam kathira min aljinni wal insi, wengi katika majini na watu wataingia ndani ya moto wa jahannam. Naudhu billahi min dhalik. Lahum qulubun la yafqahun, wana nyoyo lakini hazifahamu. Kila wanavyoambiwa wakaongozwa hawakubali, akili zao hazikubali, hazitaki, kwa sababu ule ufisadi wa nyoyo zao zilivyokuwa mbaya. Waqala fi ayatin ukhra, amesema Mwenyezi Mungu katika aya nyingine, waqayyadna lahum quranaa fazayyanu lahum ma baina aydihim wa ma khalfahum. Waqayyadna lahum quranaa, tukasababishia wao maqarin, wendani wale. Kila mtu qarina aitwa wendani, maana uko naye kila wakati mwendani wako. Basi hawa anasema waqayyadna lahum quranaa, tukasababishia wao kuwekea wa maqarin, fazayyanu lahum ma baina aydihim, wakawapambia wao kile kilichokuwa mbele yao, yani katika hii dunia. Wakawa sasa wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, wanamaasi Mwenyezi Mungu, wanamkufuru Mwenyezi Mungu, naudhu billahi min dhalik. Wama khalfahum, na ya nyuma yao, maana wabishi, hakuna wapinge, hakuna akhera, hakuna kufufuliwa, hakuna hiki hii. Hayo ndiyo wamesuhubishwa nayo mitihani ambayo Mwenyezi Mungu kawekea binadamu. Wama zala hadha an-nishatu min al-janni wa shayatin mustamiran ila yawm al-qiyamah, haikuacha kuwa nishati hii, nishati uchangamfu, wapo ndani ya uchangamfu, wako active. Manake sisi tuseme kwa lugha ambazo watu wanapenda, kila wakati wao hawana kujisikia kwamba hawa ni wako active, kila wakati wanashughulika tu, wako kazini, hakuna kuchoka, hakuna kwa leo sijui, wako kazini kutafuta uharibifu, kuwapoteza binadamu. Naudhu billahi min dhalik. Ila yaum alqiyama, mpaka siku ya kiyama. Wama zala almu'minuna walmu'minatu fi sara'in wa jihadin ma'a shayatinihim wa quranaihim ila nihayati mada alhayat. Na pia hawakuacha kuwa pia waumini wanaume na waumini wanawake hawakuacha fi sara'in, kupigana nao mweleka, kupinduana nao na kupigana wa jihadi na kufanya na kupigana nao jihadi, maa shayatini, pamoja na mashaitani wao, wa quranaihim, na makarini wao ambao kila wakati hawatuachi, tuko nao. Sasa tunajiona labda tuko peke yetu, tuko nao ila nihayati madal hayati, mpaka kumalizika kwa hai. Na kama ilivyokuwa hivi idadi yao kubwa hivi, lao sio Mwenyezi Mungu tuwekea na sisi kila mmoja kwamba ana malaika, basi ingekuwa tushamalizwa zamani, hatuishi, hatuwezi kukaa na vurugu lao. Lakini tuna malaika Mwenyezi Mungu naye katuwekea. Kuna malaika binadamu kila mmoja na malaika kama 10. Kuna malaika anakukalia kichwani, kuna malaika anakaa mdomoni mwako, ukilala sijaka kuingia nyoka kinywa. Kuna malaika kukuliani kwako, kuna malaika kushotoni kwako, kuna malaika uko nyuma yako, kuna malaika uko kifuani kwako hapa. Kila mmoja na malaika 10. Na wote alafu wanakuwa katika nauba, wakitoka hawa hawa, wakitoka hawa hawa, hakuna kuharibika kitu hapo. Sababu wengine si kama wao wanaweza kumsaliti mtu. Kuna wakati mwingine hapa yule binadamu ikiwa anajifunga na Mungu, anajilinda kwa Mungu, basi anaupata msaada wa Mungu. Kajiwacha basi na wale malaika wanamtizama tu na harakati zake. Sio kama malaika mmoja tu anatosha. Achina mbali au mmoja tu anaweza kuwashughulikia wote hao. Lakini Mwenyezi Mungu anaonesha ile mipango kwamba ana nidhamu yake kipanga, hakuna kumuingilia. Kwa nini binadamu huyo ana malaika 10? Kwa nini useme mbona binadamu huyo ana malaika zaidi, nani ana mashaitani zaidi 1000? Kwa hivyo yote ni mipango yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mambo mtu akija kusema katika tauhid, lakini tauhid yenyewe hiyo tauhid ya sawa sawa. Sisi tauhidi za upotofu za kiwahabi potofu, kuna tauhid al-uluhiyya, Tauhidi sijui rububia, tauhidi sijui asmai wa sifati, hizi zote ni za upotofu. Tauhidi ni moja tu, Mwenyezi Mungu ni mmoja na tauhidi moja. Kuna kugawika tauhidi vigawanyo vitatu wala vipi? Kwa hivyo wanaosoma kwenye mitandao wachukue hadhari kweli kweli. Sheikh Google anatoa jawabu ukimuuliza, lakini majawabu mengine natakiwa mtu ana msingi, awe na msingi, kasoma, kapokea. Laula al-isnadu laqala man qal, lau sio isnadi angesema yule mwenye kusema, ma qala, yale aliyosema. Lau sio isnadi. Isnadi ni kitu gani? Ni rijali, wale watu, huyu kapokea kwa huyu, huyu kapokea kwa huyu, huyu kapokea kwa huyu, huyu kapokea kwa huyu, mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio isnadi. Soma faman laysa lahu shaykhun fa shaykhuhu shaytan, asiyekuwa na shekhe, shekhe wake ni shaytan. Lazima uwe na shekhe. Shekhe tena anakubaliwa, sio shekhe tu usema hamumtaki nyinyi tu basi, lakini shekhe yeye wapi bwana, hatumtaki sisi vipi? Anajulikana mpotofu, unasema hatumtaki sisi. Shekhe mpotofu unasema hatumtaki sisi. Awe shekhe amekubalika, kasoma kwa watu wanaojulikana, anajulikana nyendo zake, tabia zake, sera zake, akhlaki zake. Kwa hivyo waumini wanapigana nao mashaitani hao. Mwenyezi Mungu atupe nguvu ya kupambana nao hao, hatuwaoni, lakini kupambana kwenyewe ndio huko kwamba wewe sasa uko msikitini ndio pambana naye. Ikifika wakati wa swala unaswali, ndio umepambana naye, ndio jihadi yenyewe hiyo. Usitaki labda muonane mpigane kama mko kwenye wrestling, ndio ukasikia labda ndio ile saraa hii kupinduana kama mko kwenye wrestling. Ndio hiyo kwamba kila akikutaka anaona huyu usiku anainuka mwenyewe kwa hiari yake, anaswali, anasoma, pakiadhiniwa zamani kisha toka kwa msikitini. Sasa sema huyu unafikiri, alafu nao wanakuja wanasarenda, wanakubali tu, wanasema basi ukatushinda. Hakuwachi, fanya utakapofanya wewe na yeye, yeye na wewe, hakuwachi kabisa. Hawa wanaendea mpaka waulia kibari wakubwa mawalii. Mtu katika wakati wake anataka kutoka roho, anamwendea, naudhu billahi min dhalik, ambia basi bana, umenishinda, sikuwezi tena, hivyo wewe tena minalfaizina wewe. Watu wanakataa, wanaambia hapana, hapana. Imamu Ahmad bin Hanbali rahmatullah alayhi, wakati anataka kutoka roho, anasikia watu wanaambia tu wake yuko taabani, wanaambia kul la ilaha illa Allah, yeye anasema la. Watu wameshtuka tu wake, vipi wewe unakataa kusema la ilaha illa Allah kwenye sakarati? Alafu anakuja anatulia, anaambiwa kul la ilaha illa Allah, anasema la. Watu wanafahamu anakataa ile la ilaha illa Allah, kumbe anasema la, anakuja kuzindukana tena sakarati, anasema hapana. Hapa tunakwambia useme la ilaha illa Allah, anasema ya shetani hapa ananiambia mimi kwamba nimeshafaulu mimi, nishanadi saada kwamba basi tena mimi nafanya, anasema mimi basi nakuacha umenishinda. Ndio naambia la la, sio habari ya maneno mnaniambia nyinyi. Kwa hivyo tujue vita hivi mpaka pumzi ya mwisho. Mashaitani hawatuachi mpaka pumzi ya mwisho. Mtu anataka kufa ajue ana vita na mashaitani. Kama hawaoni basi ajue kwamba wapo. Tayib. Naam. Walakin fi Ramadhan yankusu nishatuhum naw'an ma, katika Ramadhani nishati yao, uchangamfu wao wote unapungua, kasi unapungua, kasi kubwa. Mwenyezi Mungu anafisha nguvu, kasi kubwa inapungua. Lahum nishatun lakinahu yaqil, lakini wana nishati lakini inakuwa chache, haina nguvu. Wajaddu jinni wal almuslimin walkufari huwa iblis, babu wa majini ambao majini wengine wamesilimu. Mpaka ndani ya Qur'ani kitu kisa kipo, kuna majini Mtume sallam aliwasomea Qur'ani na iko sura nzima inaitwa Suratul Jini. Mtu naisome, tafsiri zipo za Kiswahili, za Kihindi, za Kizungu, mtu atizame atafahamu, apate mwangaza tu, apate mwangaza juu ile tafsiri kwa ikhtisari. Sio kwa maana akisha kushika msahafu tafsiri ya Kiingereza au kashika msahafu na tafsiri ya Kiswahili ndio akishajua Qur'ani. Hapana.
Qur'ani ni bahari kubwa, elimu zote zinatolewa humo. Kisha vipi itakuwa mtu tu ashike ile imeeleweka? Elimu zote zinatolewa na Qur'ani. Tafsiri ni mzigo mkubwa, unahitaji lugha, unahitaji ala, unahitaji mtu mapokezi, sio kuona tu alafu akadondoa dondoa akaana angusha karafuu. Ni kitu ambacho nataka apokee mtu. Kuna tafsiri inaitwa tafsiru nakli, ya kupokea. Sasa mimi nimepokea kwa shekhi kasema hivi hapo, kwa hivyo ushajivua, huna kosa. Unaweza ukafasiri kitu ukaona mimi nimetumia lugha pale, kumbe ukakosea, na wewe si ahli wa lugha, utakuwa mtu ana dhima. Kwa hiyo hapa hawa mashaitani anatuambia huyu jaddu aljinni almuslimina kufari huwa Iblis, babu wa majini waliokuwa Waislamu na makafiri ni Iblis. Kwa hivyo katika majini wako Waislamu wamesilimu na Uislamu wao mzuri, wamesilimu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema hadathani katika hii, naam, katika hii kusema wajadul jinni almuslimina walkufari huwa Iblis. Anasema hadathani Yunus, amenizungumzia mimi Yunus, qala, amesema akhbarana Ibn Wahb qala, amesema qala Ibn Zaid fi qawlihi afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu. Katika kauli kama hii anasema wa huwa abul jinni, huyu ni abul jinni, kama Adama abul ins, kama ilivyokuwa Adam ni baba wa binadamu wa watu, bwana nini, baba wa watu. Waqala, na kusema qala Allahu li Iblis, Mwenyezi Mungu alisema kumwambia Iblis laanahu Allah, inni la azra'u li adama dhurriyatan illa dhara'tu laka mithlaha, mimi sijaumba kwa kumuumbia Adam dhuria ila na wewe nimekuumbia mfano wake. Kizaliwa mmoja kuna wewe pia umpata mmoja, kizaliwa wawili na wewe wawili. Hadithi hiyo, falaysa min waladi adam ahadun illa lahu shaytan, hakuna katika watoto Adam yoyote ila anaye shetani. Qad qarana bihi, yuko naye pamoja. Qarini maana yuko naye kila hamwepuki, yuko naye. Tafsiru Tabari, hii katika tafsiri ya Imam Tabari rahmatullah alayhi. Tatimma anasema an Muawiyah ibn al-Hakam, an Muawiyah ibn al-Hakam annahu qadima ala Rasulillah sallam, huyu aliwasili kwa Mtume sallam, faqala, akasema ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, inni uridu an as'alaka anil amri la as'aluhu anhu ahadan ba'daka, mimi nataka kukuuliza wewe kutokana na jambo simuulizi yoyote kutokana na jambo hilo baada yako wewe. Man abuna, nani baba yetu? Qala Adam. Mtume sallam akajibu Adam. Qala man ummuna, nani mama yetu? Qala Hawa. Hawa. Mtume sallam akasema mama yetu ni Hawa alayhi salam. Qala, akasema man abul jinni, nani baba wa majini? Qala Iblis. Mtume sallam akasema Iblis. Qala faman ummuhum, nani mama yao majini? Qala mraatuhu, mkewe. Na bala alikuwa na mke. Rawahu Tabarani fi al-Awsati, amepokea Imam Tabarani katika al-Awsat rahmatullah alayhi. Wa fihi Talha ibn Zaid, yuko mtu anaitwa Talha ibn Zaid, dha'afahu al-Bukhari wa Ahmad. Imam al-Bukhari na Imam Ahmad wamemdhoofisha, ni dhaifu. Wa dhakarahu Ibn Hibban, lakini Ibn Hibban rahimahumullah yeye amemtaja nini fi thiqati, katika watu waliokuwa waaminifu wa kukubaliwa na mapokezi ya hadithi. Majma'u Zawaidi wa Manba'ul Fawaidi, habari hizi ziko huko. Anasema fa anta kun daiman wathiqan billahi, wewe siku zote kuwa mwenye kujifunga kwa Mwenyezi Mungu. Mujahida linafsika, uwe mwenye Salim Shatur anatuambia hivyo sasa rahmatullah alayhi. Fa anta kun daiman wathiqan billahi mujahida linafsika, wewe kuwa siku zote mwenye kujifunga kwa Mwenyezi Mungu, ujiaminishe kwa Mwenyezi Mungu na uwe mwenye kupigana jihadi na nafsi yako. Sabiran ala tamasuki bidini, uwe mwenye kusubiri kwa kushikamana na dini. Pigana jihadi nafsi yako. Nafsi yako ni katika maadui zako. Adaika alladhi baina jambaika, Mtume sallam anatuambia, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, ali adui zaidi katika maadui zako ni wale katika mbavu zako mbili, nayo ni nafsi yako hiyo.
Na Imam Busiri anatuambia nini? Wakhalifi nafsa wa shaitana wa asihima wa in huma mahadhaka nusha fattahimi wa khalifi nafsa wa shaitana wa asihima, ikhalifu nafsi, nenda nayo kinyume, wa shaitana na shaitani, ndio hawa tunazungumza au wewe khalifiana nao siku zote. Wa khalifi nafsa wa shaitana wa asihima, tena na waasi wende kinyume kabisa. Wa in huma mahadhaka nusha fattahimi, na ikiwa wao wawili pia kwamba watakuonyesha kwamba nasaha wanakupa, utaona hizi nasaha sa nafsi inakwambia usifanye hivi ufanye hivi, basi fatahimi, tuhumu, sema hata hazina kweli hizi habari. Shaitani na nafsi, usikubali kabisa nasaha ya nafsi na nasaha ya shaitani. Basi kuwa katika hali kama hiyo, sabiran ala tamassuk bidini, uwe mwenye kusubiri na kushikamana na dini. Dini ni kitu kizito, na hadha dini matin, hakika hii dini ina undani. Faughilu fi birifqin, ingieni ndani kwa upole, msifanye papara. Kuona vitu labda vinajulikana tu hivi hivi, mtu akajifanyia fanyia mambo yake. Kila kitu kina mipango ndani ya dini. Wa taqwa Allah, pia usichoke, subiri katika takwa Mwenyezi Mungu. Taqwa Allah, taqwa ni ile aliyosema Sayyidina Imam Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu wardahu wa nafa'ana bihi, amesema taqwa huwa al-amalu bil al-khawfu min al-jalili, taqwa ni kumwogopa Mwenyezi Mungu, wal amalu bitanzili, na kuifanyia amali Qur'ani iliyoteremshwa, waridha anil qalili, na kuridhia kichache kile ambacho wewe umeruzukiwa na Mwenyezi Mungu, wal istidadu li yawmi rahili, na ukajiandaa na siku ya safari yako ya kwenda akhera. Sio siku ile ile ukafunga mizigo, kujiandaa kwenyewe ni kuanzia hivi sasa. Wewe unafanya amali njema ndio kujiandaa kwenyewe. Safari hiyo ni ndefu sana, inataka maandalizi kuanzia sasa hivi. Hakuna safari inaonekana ndefu kama, lakini hakuna safari fupi kama hiyo. Ukifumba macho tu ushafika unapotakiwa. Hakuna rocket ambazo tunataka kutengeneza sasa hivi, watu waenda misafara imeshakuwa tena traffic zinakera barabarani. Kuna zimevumbuliwa rocket hizo China ziko, Imarati inaenda kuletwa hiyo rocket iende kwa masafa ya spidi kali kuliko hii metro. Metro pia inachelewesha watu. Sasa mtu kutoka duniani kwenda akhera, safari ndefu kweli, lakini ni safari moja fupi sana. Kipando chake ala hakina gharama. Hukiandai wewe kipando hicho, unashtukia tu ushafikishwa. Kwa hivyo jiandae na mzigo wako, usije ukasema nimeacha kitu kadhaa. Ikifika safari hakuna muda wa kuachiwa. Sijui bado sijachukua kitu kadhaa, bado sijui wapi. Tofauti na safari nyingine, mtu mara una ghairi unasema sendi jambo fulani sijakamilisha. Lakini safari hii ikifika, walistidalu liamri, safari hii ikifika hakuna bado kitu kadhaa, ni kwenda tu mtu ende. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuwafikie tufanye amali njema, ukifika wakati wetu tuondoke vizuri hapa duniani, na tukifufuliwa tufufuliwe vizuri. Basi anasema hata talqa Allah wa taqwa Allah, ujilazimishe na takwa Mwenyezi Mungu, hata talqa Allah, mpaka ukutane na Mwenyezi Mungu, mpaka umkute Mwenyezi Mungu. Nasalullah yahfadhuna wa iyyakum min shayatinil jinni wal insi, tumuomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi sisi na nyinyi na mashaitani majini na mashaitani watu. Alafu anasema Bibi Salim Shati rahmatullah alayhi, wa hunaka shayatinul insi, hapo pia kuna majini mashaitani watu. Sasa anazungumza kuna mashaitani watu, wa haulai mashaitani hawa watu hawa mustamiruna fil ifsadi, hawa wanaendelea kufanya ufisadi ardhini. La yusalsaluna fi ramadhani wala fi ghairi, hawa wafungwi minyororo katika Ramadhani wala miezi mingine. Wa ya laita salasilu walquyuda kanat lahum, natamani lao hii minyororo na pingu hizi ingekuwa na wao wanazo wamewekewa mashaitani watu hao. Lakana al-amru sayusbihu asal, ingekuwa jambo sasa ingekuwa jepesi katika ulimwengu wetu. Lakini wapi, anasema fahum mustamiruna, mashaitani watu hao wao wanaendelea fi jihadi, katika jihadi zao, wa fi ifsadihim linnas, katika kufanya ufisadi wao, kuwafanyia watu ufisadi, mambo yao mabaya. Nasalullah yahfadhana wa iyyakum minhum, amin. Anasema ndio muomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi sisi na nyinyi kutokana na mashaitani watu hao. Amin. Na tunasikia na sisi amin. Hao ndio mashaitani wabaya, hao mashaitani watu hao. Wako mashaitani watu wabaya kweli kweli kuliko mashaitani majini. Hapa ndio mwisho wa darasa yetu hii ya leo inshallah taala. Mwenyezi Mungu atuepushie na shari ya mashaitani watu na mashaitani majini.
Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atupe nguvu za kufanya ibada katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, atupe siha, atupe afya mpaka mwezi tumalize kwa salama. Tuko katika kumi la pili, kumi la maghfira, na tusiseme kwamba kumi la rehma limekwisha. Kumi la rehma lipo pale pale, inaendelea rehma na maghfira ndiyo imeingia. Likimalizika kumi la pili, tusiseme maghfira imekwisha. Maghfira yapo, yanaendelea maghfira na rehma iko pale pale. Tumeingia katika kumi litakuwa la tatu la kuachiwa mtu shingo huru na moto. Mwenyezi Mungu atujalie, atuache shingo zetu na moto, atuache huru sisi na wazee wetu na watoto wetu na wake zetu na ndugu zetu na maami zetu na majomba zetu na mashangazi zetu na mahalo zetu na mababu zetu na bibi zetu na kila aliye wetu, sote sote na majirani wetu ambao walikuwa ni waumini, sote Mwenyezi Mungu atuache shingo huru na moto, kwa sababu moto ni janga kubwa. Ma undhira shay'un adha minan nar, Imam Hasan Basri anasema hapajahofishwa jambo lenye kutisha kubwa kuliko moto. Basi Mwenyezi Mungu atuvue iwe sababu kutudirikiza, akatupata akatuweka mpaka mwezi huu mtukufu umetuingilia. Basi atuweke hai mpaka tumalize Ramadhani, tuingie ndani ya kundi la watu walioachwa huru. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Wa ila hadrati nabi sayyidina wa maulana.